Unajua kuna wakati unafika lazima ukubaliane na maisha yanapokwenda. Umeona bwana? Kama Mungu ameweza kusimamia hili swala kupitia mimi kwenu nyie, ni jambo kubwa sana. Kashusha malaika wakapitia kwangu, kaniweka roho ya uvumilivu, roho ya unyenyekevu. Na Mungu anapomtuma binadamu kupitia malaika wake, ina maana ana makusudi. Ndio maana hata mimi nimesimama, sijateteleka. Hata Bwana Yesu alipokuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu alipitia mambo mengi. Anakutana na wanamsema, wanamchapa viboko, lakini yote hakutetereka. Kakutana na watu wengine wamemwona yaani mwanga, mjinga mkubwa wewe, mchawi, umefukuza nguruwe zangu kwa nini? Lakini bado aliendelea kufanya kazi ya Mungu na ikaendelea. Na mimi ndo nimekuja hapa nasema hivi, sili swala sio la kufumbia macho, siwezi kufumbia macho. Wanasema dunia inazunguka, dunia inazunguka, inazunguka, inazunguka. Ni kweli, lakini kwa akili yako wewe ndogo ya kijinga jinga, kwa sababu ni mtoto mdogo, unaamini kwamba kwa sababu dunia inazunguka kuna siku utatokea Marekani. Ni ujinga, ni ujinga. Ndio maana nasema hivi, mama ampende mwanae, mwanae ampende mama, kwa sababu mama, hacha mambo yako ya kijinga, mrudie Mwenyezi Mungu, fukuza pepo. Mtoto, epusha shetani. Unaweza ukaja wakaua bila sababu za msingi, na wanaokwenda jela sio kwamba wote wamekusudia. Ndio matatizo kama haya. Hasira ni hasara, na neno ningejua, neno ningejua inakujaga baada ya, ndio maana neno ningejua. Kwa nilikuwa naomba tu swala tuyamalize vizuri, mwelewane kama mama na mtoto, mtoto na mama. Wewe ni mtoto tu, na wewe ni atabaki kuwa mama, kwa sababu mama kakutana na vitu vingi sana kutokea mdogo. Wewe unalia tu. Ukimkosea kidogo anakuacha haja kunyonyesha, unalia, michozi inamwagika inakata, narudi tena. Unaweza ukajisaidia pale, kwambia bwana hujachamba, akakupiga kibao kimoja kwenye makalio ukalia, na maisha yakaendelea. Sasa leo hii Mungu anaweza kutenda jambo, akaleta jambo. Kwa tunapokutana na jambo la Mwenyezi Mungu sio la kimchezo mchezo.
Baba mdogo, ni kweli sisi, mimi na mama yangu tumekuwa na maisha kama ya wanyama. Tumekuwa tunaishi kama wanyama. Imefikia mpaka sasa hivi mama yangu amenifukuza kwetu. Nimefukuzwa nyumbani, mimi nilikuwa naumia. Baba mdogo, mimi nilikuwa naumia. Mpaka nikaamua nije kushirikisha. Baba mdogo, mimi nashukuru umesimama kwa nafasi yako. Umesimama kama mdogo wangu. Nashukuru kwa hilo. Lakini ngoja niongee jambo moja mbele yako na mama yako. Natamka mbele yako baba mdogo pamoja na mama kutoka moyoni, kwa sababu hichi kinachoendelea ni aibu mtaani, ni aibu katika familia yetu. Natamka kwa dhati baba mdogo, nimemsamehe mama,
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hayo ndo maisha watu ndio waishi. Thank you Jesus. Hiyo ndio jambo nilikuwa nataka mimi.
samehe.
Jambo dogo hilo. Mnaelewana, tunakaa tunafurahia, maisha yanaendelea. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu jamani.
Nimekusamehe mama,
Mshike mwanangu, kumbatie mwanangu.
nimekusamehe mama.
Hayo mambo na Mwenyezi anayataka. Hayo ndio mambo Mungu anayataka. Oh, haleluya.
Habari za saizi?
Ah, salama mzee wangu.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Vipi kodi yangu?
Ah, mzee, nitakupa lakini kuna mambo yalikuwa yameingiliana hivi karibuni.
Mambo yameingiliana kwenye kodi yangu? Tuanze kufuatana kufuatana. Mbona ulikuwa unalipa vizuri?
Ah, ndio maana nikasema kuna mambo yameingiliana hivi karibuni, ila nitajitahidi mzee wangu, nitakutafutia hiyo hela.
Mambo ya kwako yanayoingiliana sio yaingiliane na biashara zangu. Hii ni nyumba ya biashara.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Mbona ulikuwa usumbui? Sasa hivi unanisumbua, yani miezi miwili hujaniletea kodi yangu.
Ana mzee wangu, kuna mambo yameingiliana lakini mimi ninakuaga sisumbui.
Ulikuwa unisumbui au umeacha kazi?
Ana mzee wangu, kuna mambo yameingiliana.
Au wenzako wako wapi?
Ah, huyu katoka kashaenda kazini, kabakia yule wa chumba cha mwisho.
Nakupa wiki hii. Wiki hii.
Wiki hii mzee wangu.
Wiki hii.
Ndiyo mzee wangu.
Inakuja hela yangu.
Ndiyo mzee wangu.
Utaileta au nipate?
Ah, nitaileta mzee wangu.
Na kanja mabari njende mwenye solozika rangi.
Unashtuka unaenda wapi? Eh? Ndugu yangu unaenda wapi? Kwanza wewe unakaa hapa unajiwaisha asubuhi asubuhi, hata mwenye ofisi sijafika. Sasa wewe bosi. Eh? Mwenye ofisi bado unakuja unaganda, ni kawaida yako baba hiyo.
Mbona unataka juu juu rafiki yangu? Bado nipe hata kiti nikae, unisikilize tuongee. Unataka juu juu rafiki yangu kiasi hicho?
Ah, nikupe kiti wewe unapandisha mashetani. Ah, mimi nakuuliza tu baba, siku zote unawaigi hapa. Eh? Ofisi yako hii. Yashakukuta eh? Jua limekuchapa sasa baba eh? Tatizo lenu vijana mnapenda kitonga, mnapenda kuslide. Yaani ukiona umewekewa ganda la ndizi tu unataka kuslide. Unaona kitonga hivi kwenye kilima. Maisha huwezi kwenda mteremko, hata kitonga yenyewe unavyoiona ile gari lile lori likishuka taratibu, ikiminywa breki sana zikijamu linapata ajali. Kwa hiyo sasa hivi hapo ulipo ushapata ajali. Hauna jipya.
Blaza, haya ni maisha. Hata wewe inaweza likakutokea, usinifanyie hivyo.
Nenda uko mweusi ka pembe za mbuzi. Sasa hivi ushaisha.
Kwa hiyo mwanangu ndio unanichamba.
Ah, nikuchambe umejisaidia wewe. Mimi lazima nikupe makavu yako. Vijana sasa hivi mnapenda utelezi. Hiyo sio.
Poa, basi fresh inatosha mwanangu.
Nini? Inatosha vipi sasa?
Poa fresh.
Hakuna cha kutosha. Unaenda wapi sasa?
Poa fresh mwanangu.
Njoo basi na batiki lako hilo.
Fresh poa.
Unajiona Boni Mwaitege mwenyewe. Utanitambuaje kama nimeokoka? Vijana tatizo wanapenda mtelezo. Nenda huko wewe, mweusi kapua ya mbwa. Unapenda mtelezo kweli? Wewe kama kijana unatakiwa ujitume. Jitume ufanye kazi. Akili zako umezinyonga, unategemea nini wakati akili ni nywele?
Wahenga walisema neno ningelijua huja mwisho wa safari, na majuto ni mjukuu siku zote. Najuta kuwekeza muda wangu katika vitu ambavyo havikuwa na maana kwangu. Leo hii naona maisha yangu kama nimeachimbia shimo na nisijue urefu wa shimo hilo. Nipo gizani mimi na nisijui lini nitaiona nuru tena. Nilikuwa mvuvi baharini na sasa mimi nateseka huku jangwani. Nimezoea utelezi, tena utelezi wenyewe wa ganda la ndizi. Nimedekezwa na jimama hapa mjini, nimepewa kila kitu ninachokihitaji. Sikujua kwamba nilikuwa najilemaza mimi. Sikujua kwamba nilikuwa najifanya mwanaume mteke mteke ambaye siwezi kupambana na maisha haya. Sikujifunza mimi kujisumbua wala kujihangaisha kama baadhi ya vijana wafanyavyo.
Nawaonea aibu hata wazazi wangu mimi waliokuwa wananiombea usiku na mchana ili nifanikiwe, na wao wapate japo unafuu wa maisha yao kupitia mimi mtoto wao. Nitafanya kazi gani mimi? Nitamuomba nani mimi anipokee? Lo, kumbe ndo maana vijana wanajiingiza kwenye vitendo vya kihalifu kwa sababu hawajajitengenezea mazingira ya kujishughulisha, hawajajizoelesha kujihangaisha, mwishowe wanakutwa na umauti. Oh, basi basi tena, mwenda tezi na homo marejeo ngamani. Ngoja tu nirudi kijijini nikajipange na maisha mapya na mwanzo mpya. Ama hakika ujinga ni kichwa cha mwenda wazimu.